Gatundu Kusini Gabriel Kagombe ambaye alikamatwa kutokana na kifo cha kumuua mwanabodaboda David Nduati Wataha atasalia rumande hadi siku ya Ijumaa Juni tarehe 7 baada ya Mahakama Kuu ya Machakos kukataa kumwachilia kwa bondi. Zungumza na wakazi wa Thika kuhusiana na kifo cha David Nduati ambaye aliuliwa na mbunge wa Gatundu Kusini, wakazi hawa wasema kuwa mbunge huyu hafai kuwa na bunduki na kuwa afaa kufungwa maisha.
Security. So hiyo security yenye ako nayo ndio inafaa ifanye hiyo kazi yenye alifaa. Hakupaswa atoe bunduki apige mraia wa kawaida, huyo mraia ndiye amemfikisha hapo kwenye yako. So mi nilikuwa naoneleaje huyo jamaa anafaa cha, yani huyo jamaa anafaa afikishie kotini.
Lilifanyika mnamo Mei tarehe 17 mwaka 2024 majira ya saa 10:30 jioni katika eneo la Kimuchu huko Makongeni, Thika Magharibi, kaunti ya Kiambu. Mmoja ambaye hakutaka kujulikana jina asema kuwa wabunge hawafai kuwa na bunduki na kuwa kesi kama hizi za mauaji zatokea sana kwa wabunge na hivyo basi wanafaa bunduki zao kuchukuliwa na serikali.
Juu hawa watu wamechaguliwa wakiwa wenye kulinda nchi na ndio wako na ile mfano mzuri wa kuongoza. Juu tuko na gavana sijui alikuwa wa Kisumu akaua. Tuko na huyu mwingine anaitwa Babu Owino akaua ama akajeruhi. Na hawa watu wote wakifikishwa kotini hawafungwi. Na sio mmoja huyu, ni wengi tunajua. Ukiwa MP we ni kama Mungu. Kwa hivyo mi naona mtu kama Kagombe inafaa afungwe.
Huyu atasalia korokoroni kwa muda wa siku 4 ili kufanyiwa uchunguzi wa mkazi wa Thika aiomba serikali kutomwachilia na kuchukua hatua iliyofaa.
Kusoma makara wanabeba hizo bunduki na plus hao ma MP wanapewa bunduki, wanafaa kwanza wanyang'anywe hizo bunduki juu ako mpaka na security yake. Hakuna venye anaweza expect aende atishie raia na yeye mwenyewe hiyo raia ndio imemwajiri ya hapo. Sasa huyo MP kitu cha kwanza anafaa kwanza hata asimamishwe kazi, asifanye mpaka hiyo kazi juu wenye wamempea kazi.
Wananchi tuliotangamana nao waiomba serikali kuchukua bunduki zinazomilikiwa na wabunge. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangutha.